Mwijaku anamzungumzia sana Ruge. Kwa mfano mimi nikimtaja Ruge, yeye analeta uchawa, si ndio? Lakini leo Watanzania nawapa kombora moja la Kirusi ambalo linaelekea kwa huyu Chichimani Mwijaku mwenye mashavu kama nguruwe pori, sababu ya ulafi. Huyu kama mnakumbuka vizuri, mlikuwa mnafuatilia Clouds TV, kulikuwa na kipindi cha mahusiano cha mapenzi, sawa? Kile kipindi kilikuwa ni cha Ruge na yeye alikuwa mwigizaji, sawa? Kwa hiyo hakuwa mtangazaji. Kwa hiyo Clouds alikuwa anaingia ingia tu huku na huku. Siku moja wakiwa Clouds pale, sio THT, Clouds ilipotea simu. Ilipopotea simu huku na huku, watu wanaulizwa na nini, simu imepotelea wapi ya mwenzao? Kumbe kaiba Mwijaku. Watu wa Clouds semeni kwenye comment, mimi siongeagi uongo. Kumbe kaiba nani? Mwijaku. Ile simu ilikuja kukamatwaje? Kumbe alimpa mdogo wake ambaye Morogoro, unajua Mwijaku kwa Morogoro, akampa mdogo wake ile simu. Katika kufuatiliwa ile simu ikakamatwa Morogoro akiwa nao mdogo wake. Mdogo wake alipofinywa akasema mimi nimegewa na kakaangu nani? Mwijaku. Ruge alimfukuza Mwijaku pale Clouds akiwa mwigizaji wa kipindi cha mahusiano, sio mtangazaji. Kalili vizuri hapo. Alifukuzwa Clouds akiwa nani? Mwigizaji kwenye kipindi cha mahusiano, sio mtangazaji, kwa sababu hakuwa mtangazaji hapo.
Na kusomea habari.
Na Ruge akaapa, sitaki kukuona tena hapa, mpaka Ruge anakufa. Hataki kukanyaga Clouds. I swear to God, Mwenyezi Mungu ananiona, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ananiona. Baada ya pale Ruge alivyofariki, kuna radio ilifunguliwa Classic FM kama mnakumbuka, hapa roundabout ya Sibley's kwenye nyumba ya Joseph Saga, ambapo sasa hiyo Classic FM na Clouds Plus hizo ni mali za nani? Za Joseph Kusaga, na ndio maana zikawa kwenye jengo lake, hiyo nyumba yake, yani roundabout kwenye kona hivyo tutaona kuna nyumba nyeupe.
Cosmo Christine.
Yes, ile ni nyumba ya Joseph Kusaga. Kwa hiyo Classic na Clouds Plus ni mali ya nani? Joseph Kusaga. Alipofungua zile, bosi wa aliyekabidhiwa na Joseph kusimamia anaitwa Ramazani Bukini. Ramazani Bukini alipokuwa bosi pale anatafuta wafanyakazi, ndio akamchukua Mwijaku, Juma Lokole na Dr. Kumbuka,